Katika chuo kikuu cha Kwame Nkrumah cha sayansi na teknolojia nchini Ghana mjini Kumasi, Marilyn Owusu anazungumza na kundi la wanafunzi. Lengo lake ni kuwajulisha kuhusu matarajio ya kuja kusoma nchini Marekani. Owusu amezaliwa na kukulia nchini Ghana, ni mtaalamu wa mifumo ya habari ambaye alipata mafunzo yake nchini Marekani. Baada ya kumaliza masomo yake nchini Marekani, alirejea nyumbani na kuanzisha biashara ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa zaidi ya miaka 20. Anasema elimu yake aliyoipata nchini Marekani ilikuwa muhimu sana kwa mafanikio yake.
Just by the nature of how their systems are shaped.
Kwa kawaida, jinsi mifumo yao inavyoundwa inakupa uwezo wa kuchukua fursa ya mifumo ya Marekani ili kuweza kuwa vile unavyotaka iwe.
So it empowers you to be able to take advantage of the systems in the US, to be able to become who you want to be.
Katika muda wa miaka 22, Owusu amewasaidia zaidi ya raia 1,000 wa Ghana ili kuja kusoma nchini Marekani. Ni mshauri katika Education USA, kituo cha mtandao kwa wanafunzi wa kimataifa ambao unafadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani katika zaidi ya nchi 175. Owusu anasema vyuo vikuu vya Marekani vinatumia mtandao huo kuandikisha wanafunzi kutoka Ghana kila mwaka.
All schools in the US recognize Education USA.
Shule zote nchini Marekani zinaitambua Education USA.
We're able to bring them to Ghana to be able to talk to all students.
Tuna uwezo wa kuleta nchini Ghana ili kuzungumza na wanafunzi wote.
We are able to assure them that we can coordinate programs for schools in the US.
Tunaweza kuratibu programu za shule nchini Marekani, kwa hiyo wanakuja wanatutegemea sisi ili kuwapa programu nzuri.
So they come and they are dependent on us to be able to give them good programs as to how they can relate to Ghanaian students.
Kwa ubalozi wa Marekani nchini Ghana, katika mwaka wa masomo uliopita, uandikishaji wanafunzi wa Ghana katika vyuo vikuu vya Marekani uliongezeka kwa karibu asilimia 32, na Ghana imekuwa ni mpelekaji mkubwa wa wanafunzi katika vyuo vikuu ikiwa ni ya 14. Kuanzishwa kwa elimu ya bure ya sekondari nchini Ghana mwaka 2017 kumeongeza kwa kiasi kikubwa sana idadi ya wahitimu na kuiweka Ghana katika nafasi ya kuvutia kwa vyuo vikuu vya Marekani kwa kuwalenga wanafunzi wenye matarajio. Ili kusaidia kukabiliana na ongezeko la idadi, ubalozi wa Marekani nchini Ghana umeamua kufungua kituo kipya cha utafiti wa elimu kwa wanafunzi wenye hamu ya kwenda kusoma Marekani. Kituo hicho kinaitwa American Corner Kumasi, kinahudumia kaskazini mwa Ghana ili kuungana na Marekani kupitia habari za Marekani, vyombo vya habari na vifaa vya elimu.
We have databases that are paid for by the State Department.
Tuna database ambazo zinalipiwa na Wizara ya Mambo ya Nje, zinapatikana bure.
They are free of charge. We can give you access remotely, and then you can come in here to use it.
Kuna vitabu na mbali ya hayo kuna huduma za kawaida za maktaba ambazo tunatoa.
There are books, and apart from the library, normal library services that we offer, we do programming all year round.
Tunaendesha programu kwa mwaka mzima.
Programu zinajumuisha ushauri wa elimu, matukio ya kitamaduni na mafunzo ya ujasiriamali. Ubalozi unasema programu hizi na harakati ni sehemu ya mikakati ya Marekani kulenga katika maelewano mazuri na kuimarisha uhusiano na Ghana.
We have a really wonderful relationship that's
Kwa kweli tuna uhusiano mzuri sana ambao unaendelea katika sekta zote, na katikati ya hayo ni wa watu kwa watu, lakini tunazungumzia kuhusu mawazo na dhana na kushirikiana ujuzi.
it's about ideas and
Kuna vituo vya Marekani karibu 600 na maeneo kama hayo kote duniani ambayo yanatoa programu na matukio ambayo yanalenga kuimarisha utamaduni, elimu na mabadilishano ya kitaaluma na Marekani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.